Yesu asifiwe. Hallelujah. Salimia aliye karibu nawe, mwambie Bwana asifiwe. Hallelujah. This is the day that the Lord God has made. We will rejoice and be glad in it. Amen. Nashukuru Mungu ni kwa sababu leo ni siku ya kusherehekea kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyeteswa akaumizwa ni kwa ajili yetu. Tuko na kila sababu ya kumheshimu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Alishinda kifo na mauti ni kwa sababu yetu. Alipigana vita ambavyo vilikuwa ni vyetu. Mwanadamu baada ya kutenda dhambi alikuwa amewekewa tu kifo na kukaa katika ziwa la moto. Lakini Yesu akaona si vyema kulingana na vile Mungu alitamani mwanadamu aishi naye. Yesu akasema, mimi nitaenda kufa ni kwa sababu ya mwanadamu. Na leo tuko hapa ni kwa sababu Yesu alikufa, akazikwa na akashinda mauti na kaburi, akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaitwa Wakristo ni kwa sababu kuna mmoja aliyejitolea ambaye ndiye Kristo, akaweza kufa, akamshinda shetani, akashinda kifo, na siku kama ya leo alfajiri na mapema sana akatoka kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tuko na ushindi kwa sababu Yesu alishinda. Amen. Angalia mtu aliye karibu naye, mwambie Yesu alishinda. Bwana Yesu asifiwe. We have a very wonderful, precious day to celebrate what Jesus did on the cross and the work that he did for us to be called sons of God. Today ningependa tukaweze kusoma ama kuangalia kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 24. Luke chapter 24. Luke 24. Kama nisomee from verse 13.
It says, "Now the same day two of them were going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
They were talking with each other about everything that had happened.
Uh-huh.
As they talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them, but they were kept from recognizing him.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
He asked them, 'What are you discussing together as you walk along?'
Uh-huh.
They stood still, their faces downcast.
Uh-huh.
One of them, named Cleophas, asked him, 'Are you the only one visiting Jerusalem who does not know the things that have happened there in these days?'
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
'What things?' he asked. 'About Jesus of Nazareth,' they replied.
Mm-hmm.
'He was a prophet, powerful in word and deed before God and all the people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The chief priests and our rulers handed him over to be sentenced to death, and they crucified him.
Mm-hmm. Uh-huh.
But we had hoped that he was the one who was going to redeem Israel.
Mm-hmm.
And what is more, it is in the third day since all this took place.
Mm-hmm.
In addition, some of our women amazed us.
Mm-hmm.
They went to the tomb early this morning, but didn't find his body.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They came and told us that they had seen a vision of angels who said he was alive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then some of our companions went to the tomb and found it just as the women had said, but they did not see Jesus."
Mm-hmm. Uh-huh.
Did not Messiah have to suffer these things and then enter his glory?
Mm-hmm.
And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As they approached the village to which they were going, Jesus continued on as if he were going farther.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But they urged him strongly, "Stay with us, for it is nearly evening.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The day is almost over."
Mm-hmm.
So he went in to stay with them.
Mm-hmm.
When he was at the table with them, he took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them.
Mm-hmm.
Then their eyes were opened, and they recognized him as he disappeared from their sight.
Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Father, we thank you because of your word. As we share, I pray that God, you may speak to our hearts in a language we can understand. Holy Spirit of God, I just surrender to you. Use me to glorify Jesus today. We thank you because of this day that God, you brought us together to hear from you. Let this word bring life in us. Thank you for those who are watching even through the Facebook platform. Father, let you bless their lives. Minister unto them too. And let you reach them today. Thank you because of the day. Thank you because of your word. We bless you. We praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story ambayo tunaijua sana, tunaifahamu. Kila mtu ambaye ni Mkristo najua ashasikia hii story ya hawa wawili walioanza safari. Wanaenda Emmaus. Emmaus, Biblia inasema is like 7 miles from Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. So 7 miles ni kilomita kadhaa. I think miles are less than kilometers. I think almost over 10 kilometers. Bwana Yesu asifiwe. Na wamekaa, wamengojea na wakaona sasa wacha sisi tu, wacha tuende. They lost hope. Bwana Yesu asifiwe. They lost hope. And they just began their journey, wakaenda wakaelekea Emmaus, sababu walikuwa ni wafuasi wazuri wa Kristo, na imefika wakati Yesu ameondoka na hawana hope tena. So they maybe Emmaus was their home. Sijafanya research nikajua vizuri, but they began their journey going to Emmaus. Mmoja anaitwa Cleopas. Cleopas, ukisoma kitabu cha mtu anisomee Mark 16 verse 12.
After these things, he appeared in another form
In another form.
to two of them, as they were them.
To two of them. Hao tu walikuwa wanaenda kule Emmaus. Jesus appeared to them in a different form. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is Cleopas. Ukisoma Luke 24 verse 18 utaona hebu tuangalie verse 18. Nisomee 18.
Then one of them named Cleopas answered him,
Then one of them named who? Cleopas answered him.
and "Are you the only visitor to Jerusalem who does not know the things that have
Aha. Je, wewe ni mgeni katika maeneo haya au hujasikia yale ambayo yametokea katika maeneo haya? Bwana Yesu asifiwe. Yani they are wondering. Unajua wao walikuwa tu wanaelekea. Then Jesus appeared to them in a different form. Amen. Jesus appeared to them in a different form. Hawakumuelewa. Biblia zingine zinasema their eyes zikafunikwa. They could not understand or know that huyu ndio yule Yesu tulikuwa tunamfuata kila siku. Ndio akaanza kumpatia hadithi. Bwana Yesu asifiwe. He began to give him what has happened, the story of the happenings. Ndio waweze kumweleza vizuri. Mambo ni mabaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Things are bad. Vile wengine wetu unaangalia unasema na yenyewe ni kubaya. Amen. Today I have come to give you hope. Bwana Yesu asifiwe. They were thinking everything imefika mwisho. Yule tulikuwa tunatumainia sasa amekufa. So we have nobody now to trust and to believe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa tumaini letu limepotea. Yule tulikuwa tumeangalia tunaona anakuja kutuokoa na yeye walimuua. Bwana Yesu asifiwe. No, akisema we hoped he will come to rescue us. We had hoped. Tulikuwa tumeamini. Punguza hiyo. Tulikuwa tumeamini ya kwamba tumepata savior. Tumepata mtu ambaye atatukomboa. Tumepata Masihi. Maana Waisraeli walikuwa wametekwa na Warumi. Walikuwa wanakaa maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa walikuwa wameshajua basi mkombozi amekuja. Amen. And they knew Jesus well. Bwana Yesu asifiwe. They knew Jesus well. Hebu nisomee John chapter 19 verse 25. John 19 verse 25. Tuone huyu mtu anaitwa Cleopas ni nani? John 19:25.
It says, near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Mary the wife of Cleopas, and Mary Magdalene.
Amen. So it means Cleopas alikuwa husband wa sister ya mama ya Yesu. So Cleopas was like an uncle to Jesus. Amen. Cleopas was like an uncle to Jesus because his wife was a sister to Mary, the mother of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So Cleopas knew Jesus well. And maybe the reason alikuwa mfuasi wa Yesu, sababu alikuwa ameshaangalia akaona kijana wetu ni yule ambaye amepewa neema na Mungu ili awe mkombozi. So maybe he was following Jesus because he was a kinsman. And he knew when Jesus will rescue Israel, yeye atakuwa mahali karibu na uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Some of us unapookoka, unaokokanga ukiwa na hopes. Sijui what was your hope wakati uliokoka. Wengine unaokoka ili uweze kuwa tajiri. Unasema unajua saa zingine unahubiriwa Kristo, unaambiwa unapookoka Zinaisha. Wengine waliokoka sababu walikuwa kwa shida. Hawakuokoka sababu walipenda Yesu, waliokoka sababu walikuwa kwa mashida. So wakaambiwa shida zitaisha, kwa Yesu ni tambarare. Ukakuja ukikimbia kwa tambarare, ukakuja kupata kumbe sio hilo tambarare ulikuwa unafikiria, sio ile tambarare ulikuwa unadhania. Cleopas maybe alikuwa na hopes, lakini akiwa na hizo hope nyingi akaenda akashuhudia. Na ukiona mke wake alikuwa karibu sana na Yesu na yeye hakuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na akaangalia akaona kweli yule Yesu ndio huyo, ndio huyo my nephew. Nephew ama ni niece? Ha? Mwanaume anakuanga nephew ama anakuanga niece? Ha? Oh, kumbe hapa kuna watu wamesoma. Nephew wake ni huyo. Ameenda, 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 amesulubiwa. Ameenda, amewekwa kwa kaburi, akajua kuisha basi. Na sasa wakiwa siku moja, wakiwa hapo tu, wale wa mama, mke wake na wengine wamekimbia kaburini. Na one thing, wanaume wa Wayahudi walikuwa hawaamini wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu hata wanawake walikuwa hawaendi sana kwa hekalu. Walikuwa kuna ile area wanatengewa ya wamama na ile ya wanaume. Wanaume ndio wa karibu sana na Mungu, wanawake wanawekwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wakati walipoingia kanisani wakakuja kuleta ujeuri, Paulo akawaambia wanawake wa kanisa la Waefeso, kwa Korintho, waende wakaulize mambo kwa waume zao wakienda nyumbani, lakini wakifika kanisani wanyamaze, maana walikuwa wamepata kanafasi ya kuingia kwa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia akajua kwisha. Asubuhi wakaletewa ripoti ya kwamba wamama walienda, na mmoja alikuwa ni mke wake. Wameenda wameangalia, wamepata hakuna. Na unaona hapa anaeleza vizuri, some of our women, na asemi mmoja mke wangu, some of our women went in the morning na wakapata hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Then na anasema then some of us, sasa men, some of our men, sasa ndio wanaweza kuaminiwa. Na wao wakaenda, na sasa wameambiwa wanawake walienda wakamuona Yesu. Na sasa badala ya kusema walimuona Yesu, anasema they saw a vision of Jesus. That is how even today people don't believe in things. Hata leo watu hawaamini, wanajaribu kubadilisha, na ukitendewa miujiza wengine wanaona ni kama ni pepo. Ukifaulu watu hawataki kuamini ya kwamba it is real. My brothers and my sisters, things are real. God is real. Jesus is real. Kifo cha Yesu kilikuwa real. He died for real and he resurrected for real. Na wamama wakaenda wakakutana naye, akawaambia endeni mwambie ndugu zangu tukutanie Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja wakaambia Petro, badala ya kwenda mahali wameambiwa Petro na Yohana ndio hao, mbio waende mpaka kaburini. Wakaenda wakafika, wakapata ni kweli alikuwa hapa na hayuko. Wakapata manguo ziko pale, wakarudi wakasema na ni kweli hayuko. Sasa wao hawako very sure ya kwamba Yesu amefufuka ama ameondolewa. They were not sure because they could not believe the women. Na huyu jamaa na mwenzake wameambiwa na hao wanawake, wakaambiwa tena na kina Petro, hatukumpata. Wakajua basi kwisha, nilijua tu. Wacha sisi tuende zetu. Wakaenda nyumbani. Wakienda sasa, wakiongea sasa, ni unajua walikuwa disappointed. Ukiangalia hii story ni ya watu ambao wako disappointed. Today, if you are disappointed, I have come to tell you that Jesus is ready to deal with every disappointment in your life.
Everything threatening your life, if Jesus overcame death na akaresurrect, he is going to deal with every disappointment. He is going to deal with everything that has cooled down your hope. Bwana Yesu asifiwe. Majamaa walikuwa na hope ya kwamba sasa tumepata mkombozi, ameenda. Kwisha. So their hope was gone. It died. It died a natural death. Ndio sasa wakasema wacha ikae. Hii mambo ya kufuata mtu wacha ikae. Wacha sasa tukajipange na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapitia hali gani katika maisha yako, lakini nataka kukuambia hivi ya kwamba whatever has happened to you, Jesus is able to reverse everything. He is able to resurrect every dead thing, every dead hope in your life in Jesus' name. I don't know what you were taught. Sijui uliambiwa nini na watu wa kwenu. Sijui uliambiwa nini na marafiki ama maadui zako. I do not know what you were told. But one thing I know is that Jesus overcame death. He's resurrected and he overcame death and he is visiting again. Hallelujah. Every time you begin to think about Jesus, he comes to fellowship with you. Ama jamaa wakati walipoanza kuwaza na kuongea kuhusu Yesu, he just came automatically. Akaja kuwatembelea. Although alikuja in another form ambayo hawakumuelewa. Maybe you have never understood that Jesus is walking with you. Sometimes you will never know that God is with you. But he has come in another form. The problem we have ni mazoea ambayo tumezoea. Vile unataka mambo iwe, vile umezoea kuona Yesu, vile unatarajia Yesu, vile unatarajia Mungu, ile njia umezoea Mungu anafaa kupitia. But God has so many ways to come. And most of the times anafanya hivi. Kama vile Biblia inasema Yesu he came in another form. Si ndivyo tumeambiwa kitabu cha ilikuwa ni Marko. Marko ametuambia he appeared in another form. Bwana Yesu asifiwe. May Jesus appear in another form in your life and may your eyes be open to understand. Maana Biblia inasema wakati walipokula na wakakunywa, wakafunguka macho na Yesu akapotea. Ndio wakajua kumbe walikuwa naye, na ndio wakasema kumbe tulikuwa naye, na ndio tulikuwa tunasikia tu hiyo anointing inatushika, lakini ni kama hatukuwa tunaelewa. Wakawa wanashangaa, wakaamuka saa hiyo hiyo wakarudi Jerusalem na ushuhuda. May the Lord bring a new testimony in your life because of what you have been expecting in your life, na mambo imekuwa sio vile ulikuwa unafikiria. Hallelujah. Jesus appeared to them wakiwa disappointed, wakiwa wamevunjika moyo, wakiwa hawana hope. May Jesus appear to you today while you have no hope, while your hope is gone, while you don't see anything good in your life, while you do not see anything now beyond where you are. Kama unaangalia mahali ulipo, unasema ninaona nimefika mwisho, hii mambo ya corona imenifikisha mwisho. Unajiangalia unasema kweli, it's like I'm losing everything, it's like I've lost the battle, it's like I've lost everything. Today I have come to speak to you and tell you, as Jesus overcame death, as Jesus resurrected, everything that has died in your life is going to resurrect again in the name of Jesus. May your hope be resurrected again. Hallelujah. Kama a relative of Jesus anaweza lose hope na aseme wacha ikae, nyinyi kaeni hiyo Yerusalemu yenu, mimi wacha niende Emmaus, jamani tukakae huko. Mwingine akamwambia basi kama wewe umekataa, wacha hata mimi tuende na wewe.
Hiyo kuna watu wanafuata wengine sababu hawakuwa na choice. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao mtu ana make decision na kuna wale ambao kazi yao ni kufuata wengine. Ukiona fulani amesema hivyo, basi hata mimi wacha tu nifanye vile amefanya. Na wewe unasema namna gani? Nitasema kama fulani tu. Bwana Yesu asifiwe. Life is not about the others. Life is about yourself. Maisha ni yako na ni yako. It is not about others. It is not about what others are thinking. It is not about what others are saying. Yani jamaa anashangaa, are you new in this town? Yani hujui kabisa, wewe ni mtu mgeni mpya katika hii town. Hujui what has been happening. Yesu akauliza, aya, kwani kumekuwa nini? Hey, kuhusu Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie hiyo maandiko. Concerning Jesus of Nazareth, who was a prophet, mighty indeed, and word, indeed and word, before God and all the people. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya Yesu wa Nazareti, walikuwa wanajua Yesu ametokea wapi. There are people who know where you have come from. There are people who know your origin. They know your father and your mother. They know where you began life. Wanajua ile kanyumba ulikuwa unakaa single room ilikuwa inakaa hivi na vile. Hawakumuita Yesu nabii, walianza na Yesu wa Nazareti. Kumsema tunamjua hata kwao. We know he comes from Nazareth. Ndio wale watu wanajiulizanga, Nazareti kunaweza toka kitu kizuri kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuangalia wanakuona wewe hauwezi fika mahali. Na yani mpaka hiyo wamekuambukiza, hata wewe mwenyewe unajiangalia unasema yenyewe mimi ni mtu ametoka mahali fulani. Unaangalia kijiji cha kwenu unasema yenyewe hakuna mtu ameshawahi kununua gari. Kijiji cha kwenu unaangalia unasema na yenyewe hakuna mtu ameshawahi jenga nyumba ya maana. Unasema yenyewe inaonekana kwetu tuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo walikuwa wameamini Yesu wa Nazareti. Alikuwa a mighty prophet ndio, kwa matendo na kwa neno, lakini he was still Jesus of Nazareth. To them he was still Jesus of Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na wao alikuwa bado ni Yesu wa Nazareti. So after all, sasa wakati alikufa na wakazikwa, wakakumbuka, oh, kumbe tulikuwa tunafuata nabii, lakini sasa kumbe bado ni Yesu wa Nazareti. Akasema basi amekuwa wa Nazareti, twende. Bwana Yesu asifiwe. But he was not Jesus of Nazareth. He was Jesus the Son of God. Hallelujah. Yesu alikuwa Yesu mwana wa Mungu, na aliweza kushinda mauti na kuzimu, na akashinda nguvu za giza, akashinda shetani, akashinda kifo na akatokea. Sasa ndio huyu anawatembelea in another form. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile wamezoea. Kumbe unaposhinda unakuja in another form. May this be the beginning of another form in your life. Wale watu waliokujua kama fulani wa fulani, fulani wa mahali fulani, may they now begin to wonder what has happened to you, because you are no longer the one they used to know, the one they knew, the one, the son of so and so, the girl of so and so, the wife of so and so, the husband of so. Yet may things turn around because Jesus is working in your life. The Bible says we are a new creation. The Lord has made us new. May the newness of life begin to be seen in your life, because the Lord Jesus is resurrecting you and When God is going to make things to take another form. Hallelujah. Huh? May people who knew you become blind, not to understand who you are. Kama kuna mahali ulienda ukaulizwa kazi, ukaangaliwa hivi ukadharauliwa, nataka ukienda tena pale katika jina la Yesu wachanganyikiwe, wakuone in another form, wasijue kama ni yule walikwambia no.
Amen.
In the name of Jesus. Because Jesus can transform. And he is going to transform you. He's going to transform your work. He's going to transform your face. He's going to transform your body. He's going to transform you. The way people perceive you, the way people see you, the way the world sees you. May the world now get confused because of the newness of life in you.
Amen.
In the name of Jesus. Cleopas akiwa anamjua Yesu vizuri kutoka azaliwe. Maana I know he saw Jesus before he was, when he was born. Hallelujah. Na akaona akikua because he was his step angle. Akaangalia hii kijana akaendelea, akawa hodari kwa matendo na kwa maneno. Na akamwona, unajua wanaume si rahisi kufuata. Mara nyingi unapata makanisani wanawake ndio wengi kushinda wanaume. Na wengi unapata ni mtu na ameolewa, lakini mume ako kwa nyumba. Kwanza aangalie. Labda Cleopas akaangalia, akaangalia, akaangalia mke wake anafuata Yesu, akaangalia, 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 akakuja kusema na yenyewe, hapa kuna kitu. Akafuata Yesu. Lakini labda alikuwa anafuata Yesu kwa mbali, sababu hajaamini vizuri ya kwamba kwao kunaweza kutoka kitu kizuri. Ndio alivunjika moyo haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wengi ambao wamekosa hata mambo ya ibada na kanisa kwa sababu ya COVID, wengi unapata ni wao wakina Cleopas ambao hawakuwa wameamua kabisa, lakini walikuwa wafuasi, lakini wanajua vizuri huyu ni nani. Amen. There are people who know you well, who you are. Wanakujua vizuri wewe ni fulani na umetokea fulani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. But it doesn't matter how they see you. If Jesus could come in another form, from today I pray to my God that he may make you to take another form in Jesus' name. May the Lord make you to have another form. May your business take another form. Waliokuzoea kama mama mboga, may people now see you as somebody else. May people begin to respect you because you are different. Hallelujah. Hawa majamaa walieleza Yesu vizuri na wakamwambia, but we are disappointed. We are broken hearted. We have lost hope. We hoped. Hebu angalia hapo vile wanamwambia. Hiyo nilikuwa nimesoma verse gani? Hebu nisome verse 20. And now our chief priests and rulers delivered him up to be condemned to death and crucified him. But we had hoped, verse 21, that he was the one. Hallelujah. Ulikuwa na hope ya kwamba saa hii utatoboa, utainuka, utaendelea, lakini mwishowe ukafutwa kazi. Ulikuwa na tumaini ya kwamba utatoboa ile kazi ulikuwa umeanza, maana corona imeanza kushuka chini, ukakaa ukasikia dhati wewe imekuja, kazi ikaisha, biashara ikarudi tena chini, kisha hope ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na hope that this is the one, lakini things zikabadilika. Ulikuwa umesema sasa 2021 is my year. Oh, hallelujah. Man, in Deliverance Church, we believe 2021 is a year we are going to mount like eagles. That hope is not yet gone. Even if kumekuja that wave, hata kama kutakuja fourth wave, hata kama itakuja 10 wave, hata kama itakuja gani, Hallelujah. It doesn't matter the happenings. What matters is what we believe in, is what we have seen, is walking with our God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It doesn't matter the situation. Haijalishi ni nini inaendelea. Haijalishi ni hewa gani. Kuje corona, kuje nini, kuje chochote. We still going to stand and see the deliverance of the Lord because the Lord is with us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema we hoped he is the one. Hallelujah.
Amen.
He is still the one. Hiyo biashara ndiyo hiyo hiyo tu. Hiyo kazi ndiyo hiyo hiyo tu. Hata kama unaangalia unaona sasa hakuna hope. Ni hiyo hiyo tu. Huyo walikuwa wameangalia waka hope they were right. Lakini hapa katikati kukakuja doubt. Kukakuja mambo ukawafanya waanze kuona ni kama tuliona vibaya. Hallelujah. I am talking to you today. Ambayo unaangalia unaona ni kama uliona vibaya. Haukuona vibaya.
Oh yes.
Mzee ni huyo huyo tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mke ni huyo huyo tu. Hallelujah. Kazi ni hiyo hiyo tu. Mahali ulizaliwa hapo hapo tu ndio una baraka yako, sio kwa jirani.
Amen.
Ndio kuna mahali unafika unaangalia unaona nyenyewe hapa nilizaliwa. Kama nilizaliwa the wrong place. You haukuzaliwa the wrong place. God knew that you are going to be born in that family. Na hapo hapo ndio utainukia. Hapo hapo ndio utafaulu.
Amen.
Hapo hapo ndio utafanikiwa. Hiyo kazi ambayo unaangalia saa zingine unaona yenyewe sioni hii kazi vizuri. Hiyo hiyo tu ndio fimbo unatumia kwenda kutoboa nayo.
Amen.
Musa alitoka kuchunga na fimbo yake, hakuacha. Na hiyo fimbo aliyokuwa anachunga nayo ndio tu alienda nayo kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yako tu kidogo ambao unaiona tu unaidharau. With the resurrected Jesus, it is going to take another form.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi ambayo watu wanaidharau, wanaidunisha, wanakuchekelea, wanakudharaulia, hiyo ndiyo Jesus ataingia ndani. He is going to make it to take another form, and your life is going to be transformed. Your life is going to be transformed. Waliokudharau watakushangaa because you are going to be somebody else.
Amen.
Hao majamaa waliporudi Jerusalem wakaambia sasa, we wale wamama tuliwadharau, tukasema ni maono waliona, tukasema sasa ni kama wamama ni wanakuanga na misisimuko, hakuna kitu mliona, hiyo tu ni misisimuko tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia saa hii tumekuwa na yeye, tumemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemuona. Wakamuuliza kweli? Na ako wapi? Tulikula na yeye na tulipomaliza kula akapotea. So our Jesus can appear anytime, he can disappear. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa pale, ukisoma hapo chini utaona Yesu akatokea katikati yao. Wakashtuka wakasema, this is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wakashtuka wakasema, this is a spirit. Kitambo watoroke, akamwambia ngojeni kidogo. I am not a spirit. I am Jesus. Yule ambao mmekuwa na yeye hiyo siku zote. Angalieni mahali nilidungwa. Wakaangalia wasema na yenyewe. Akawauliza, mko na chochote cha kukula? Akamwambia, kuna samaki hapa. Haya, mpatieni kidogo. Akampatia, akakula. Akasema na yenyewe. Akamwambia spirit haiwezi kula. Hallelujah.
May this be the season when God is going to surprise you.
Amen.
They were not expecting Jesus to come inside the room wakiwa wamefunga. Wakamwona ni huyu katikati yao. Wakashtuka, wakaanza kupiga nduru. A spirit imekuja. Akamwambia, sio spirit, ni mimi Jesus. Bwana Yesu asifiwe. May this be the season when God is going to surprise you. May miracles happen in your life that you did not expect. In Jesus' name. May this be the season when you are going to see the greatness of your God. May this be the season when you are going to see the power of God in operation in your life.
Amen.
In Jesus' name. Wanaume wakashtuka. Walikuwa wameenda kulala wakarudi tena. Wakasema hata hatulali hapa Emmaus, turudi Jerusalem. Hallelujah. May the Lord visit you until you change the way you have been thinking.
Amen.
Umekuwa ukifikiria kuacha hiyo kazi. May the Lord visit you in a way that you are going to stop thinking that way. Na upate nguvu za kuendelea na hiyo kazi.
Amen.
Najua usicheze na watu wametembea kilomita zaidi ya 10. Over 10 kilometers walking. Wamefika mahali wamesema haturudi tena. Wameanza tena safari warudi. Sasa wakiwa na furaha. Sasa hiyo walikuwa wamejikaza, hata wakuwa wanasikia wakichoka because they have seen Jesus. Na wamekula na yeye wakajua he is not a spirit, he is Jesus. Hallelujah. We are talking about a resurrected Jesus who can do things, who can work miracles, who can transform lives. Hallelujah. He's going to transform your life. He's going to transform the way you think, the way you see things. May your eyes be opened. Maana shida inakuwa hawa macho yao ilifungwa. May your eyes be open and begin to see things you have never seen in your life, things that you have been expecting for a long time, and you have lost hope because you've been waiting and waiting and thinking that you will never achieve your goal. I want to prophesy to you that this is your season when your eyes are going to be open to see things.
Amen.
Akali yule ambaye alikuwa mjakazi wa Ibrahim, Biblia inasema wakati walipoondoka wakaenda na kijana, wakafika mahali maji ikaisha. Akaanza kulia, akaweka katoto kando na akaenda pande ile nyingine akaanza kulia. Na akiwa analia, Mungu akamzungumzia, malaika akashuka akamnenea, akamwambia unalia kwa nini? Akamwelezea, akamwambia nimesikia kilio cha mtoto na sasa nimekuja. Nimekuja. Na akamwambia hebu angalia hapo umeketi. Akaangalia hapo side, akapata kisima cha maji. Yaani alikuwa mahali muujiza wake upo. Alikuwa mahali ambapo kuna kisima cha maji, na alikuwa akioni macho. Bwana Yesu asifiwe. Macho ilikuwa imefungwa, lakini alipokutana na malaika macho ikafunguka, akaona yani vile tumeteseka hivi, maji ilikuwa tu hapa. May God open your eyes to see your miracle. Just you are the next door, just the next step from you, just by your side. May the Lord make you begin to see what you have been lacking, what you have been desiring, what you have been dreaming, what you have been expecting for a long time. Umekaa, umelia, umefika mwisho, unaona ni kama Mungu alikusahau. Natangaza leo, vile kina Cleopas walifunguka macho, vile Akali alifunguka macho, Jehova Mungu na akufungue macho, so that you may see your miracle, so that you may see what God has prepared for you. In the name of Jesus. You have suffered enough. You have suffered for long.
You have suffered for long. Umeteseka ya kutosha. Natangaza kuanzia leo, mashida ambayo umekutana nayo hauna suluhisho. Umelilia Mungu, umeona ni kama hakusikii. Natangaza leo, Jehova Mungu na akufungue macho, uanze kuona. You begin to see the things that you have never seen before. The Bible says the Lord is going to do something that no eye has ever seen, no ear has ever heard, no mouth has ever spoken, no mind has ever thought. The things that God has prepared for they that love God. If you are listening to me, or those who are watching me, I want to speak to you. You have been waiting upon God. You love God. You have been waiting. You have been expecting from God. Umevumilia mambo mengi kwa Mungu katika ukingojea Mungu, ukingojea mambo na imekaa mpaka karibu tumaini limekwisha, na karibu tumaini limekufa. I want to speak to you that God is going to do a new thing. May the Lord open your eyes to see the things that God has prepared for you, the things that God has set before you, the things that God has prepared for you. As we celebrate the resurrection of Jesus, may this be the beginning of a new season when we are going to see things that we have never thought they can be ours. Paul talks about the God who can do exceedingly above more than what we can think or imagine. Hallelujah. It is good to imagine things, but God is able to do exceedingly abundantly above all that you can think or imagine. Amen. Yeah. Zile imaginations unakuanga nazo ukiwa umelala usiku, badala ya kulala pale usingizi umepotea, uko pale imagine ununua trailer. Wengine mnaniangalia hapa na asubuhi unaamka ukitembea. Wengine mnaamka asubuhi sana mapema, ukiangalia ukienda ukiangalia chini, labda mtu aliangusha 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zingine unakaanga ukiangalia simu list, mtu atume tu, atume pesa wrong number. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiingia mara moja umetuma kwa inaitwa nini? Umetuma kwa M-Shwari mara moja. Na unazima simu. Bwana asifiwe sana. Nimesikia mama ananiambia kumbe watu siku hizi wanajuanga style. Ati ukinunua credo ya kidogo sasa iwezi reverse. Hata kama ni ya 5 bob. Siku hizi mmekuwa digital nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine hatufanyi hivyo sababu ya kupenda, unafanyia sababu ya mashida zile zimeukalia. Hallelujah. Unaweza imagine anything. Una imagine ukiwa na supermarket, asubuhi unaamka unajipata unapata bado hujalipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Una imagine vitu kubwa kubwa. Asubuhi unaamka unapata bado uko kwa ile single room. Na ulikuwa umeshaona mambo makubwa mpaka umejenga nyumba, umeweka security, umeweka mpaka umechimba borehole, umeweka ng'ombe za grade 10, umeweka vitu kubwa kubwa. Na unatokea pale na kiprado. Asubuhi unapoamka unapata hata hauna pesa ya dudhi. Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mmoja mwingine alienda crusade. Na akiwa kwa crusade akasikia mtu amemwambia kwa nyuma yake, you will walk home. Shangaa. You will walk today. Sasa akasema mimi si mlemavu, Huyo sijui anaongea anaonyesha nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anafikiria anaambiwa atatembea, yeye ni mlemavu. Wakati crusade inaisha, ndio anaenda kuangalia kipochi hakuna. Kumbe nilipokuwa naambiwa yenyewe alitembea mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana pesa imeenda. Saa zingine unaamka ukiwa na high hopes, unapata bado unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa forced by circumstances. Tembea. Si kuwa unapenda. Bwana Yesu asifiwe. May this be a new season when what you hope comes true. What you dream becomes a reality in the name of Jesus. Yaani usikuwe tu mtu wa kuota ndoto na zinapotea. Mtu ambaye unapata maono na mawazo, na Biblia inasema he is able to do more than what we can think or imagine. Bwana Yesu asifiwe. And that is our God. That is how he made Jesus to resurrect. The Bible talks about how God resurrected Jesus from the grave. Jesus was resurrected. Hallelujah. The same God who resurrected Jesus, he is at work in our lives. Hallelujah. Na Yesu akatuombea. Ukisoma John 17, akatuombea, akamwambia Mungu, I pray that not even for these who are here, but all those who shall believe, that they may be one with us as I am one with you. Hallelujah. If God is one with you, my brother, my sister, what can be impossible with you? Hakuna. Hakuna kitu inaweza kuwa ati kwako ni ngumu, haiwezekani. Utaona mambo inatendeka mpaka unashtuka. May this be a season when things are going to work in your life in a way you never imagined. A new anointing in your life that is going to change things in Jesus' name. May this be your season in Jesus' name. May the Lord God bless you. May the Lord God visit you. Father, I thank you. Na kushukuru Jehova Mungu wetu, kwa maana vile ulivyomfufua Kristo, utafufua mambo yetu, kazi zetu, maisha yetu, utayatenda mambo ambayo hatukutarajia katika maisha yetu. Nimewabariki wote ambao wamesikiliza na wote wanaonitazama. Nimewabariki ewe Mungu, nimewatangazia mwanzo mpya katika maisha yao, a msimu mpya, a new season in their lives in Jesus' name. May you, God, give them a new face in Jesus' name. Give them a new form. Give their businesses a new form. Give their jobs a new form. Give their families a new form. Give their lives a new form. In the name of Jesus Christ, may you use them. May you visit them and give them victory in Jesus' name. May you walk with them and enable them in Jesus' name. Thank you, Father, because you are faithful. Blessed be your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Shalom. May the Lord God bless you. Amen.